Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunavitoa katika chaneli yetu pendwa ya Kanisa la saa 11. Sasa tunapoendelea, tupige magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kuwa umetupatia muda tena kwa ajili ya kuendelea kujifunza neno lako kupitia mtumishi wako. Endelea kutufundisha na uendelee kutusafisha kupitia neno, maana neno linatakasa. Umesema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Tunaomba neno hili likatutakase na likaendelea kutufundisha na kutusogeza karibu na wewe. Tuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Leo nimekuletea somo linalosema mbinu za kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu. Mbinu za kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu. Mbinu za kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu. Tutatumia mbinu zipi ili tupate kujazwa na Roho Mtakatifu? Lazima tujiulize swali hilo na lazima tuangalie namna gani tunafanya ili kwamba tupate Roho Mtakatifu. Ili kwamba tupate Roho Mtakatifu, tufanye nini? Tufanye lipi? Tufanye yani, kwa watu waliozoea sema tufanyeje ili tupate Roho Mtakatifu? Maana somo lililopita nilikuletea kichwa kinachosema mtapokea Roho Mtakatifu. Nafikiri nimekuletea hilo somo, nafikiri umewahi kulisikia. Somo lilikuwa somo zuri sana. Hilo somo lilikuwa ni zuri sana, lilikuwa ni somo zuri sana ambalo lilikuwa linazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Somo lilikuwa linasema nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni somo ambalo nimeitoa, lipo nimelitoa, lakini leo nakuletea somo linalosema kwamba mbinu za kupokea Roho Mtakatifu, mbinu za kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu. Nini maana neno mbinu? Unaweza kujua swali, maana neno mbinu ni nini? Mbinu maana yake ni nini? Mbinu ni hatua zinazofuatwa ili kufanywa, kukamilisha kazi, jukumu au tendo fulani.
Ni hatua zinazofuatwa ili kufanya hadi kukamilisha kazi. Utatumia mbinu gani? Ni mbinu zipi tuzitumie kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu? Yaani uzima wa Kristo ambao tunahubiri mara kwa mara hapa kwamba Yesu alitoa uzima wake, alitoa kafara, ilifanyika mbinguni. Ni kweli, ni kweli kabisa, ni safi kabisa, ni ujumbe wenyewe. Lakini tutumie mbinu zipi ili kwamba tuendelee kujazwa na Roho Mtakatifu? Watu wengi wamekuwa wakimzungumzia Roho, lakini hawana Roho, alisharuka. Kwa hivyo lazima tuyatoe haya masomo ili yaweze kuwa msaada kwa watu wengi, hata kuanzia kwa msemaji mwenyewe. Maana leo wachungaji wengi unakuta yani akili inawaza fedha na zaka tu. Yaani kula hela maisha yasonge mbele. Lakini akili ya kuwaza kumtafuta Mungu, mtu akishapata kadhaka ni kujenga nyumba yake inakuwa ikaa vizuri, kuweka vizuri mambo safi yanakaa vizuri. Lakini sasa chini tunakuja watu mpaka wamefikia hatua ya kuiba, wizi ndani ya kanisa. Ni Roho Mtakatifu ameruka. Roho Mtakatifu anaondoka. Roho Mtakatifu anaendelea kuhama kwenye vichwa vya watu. Kwa nini? Watu leo mpaka wanafikia hatua ya kugombana ndani ya kanisa, kugombana kwenye mikutano. Unakuta kwenye mikutano ya Injili watu wanaanza kupigana ngumi. Kwa nini? Watu Roho Mtakatifu ameruka. Kwa hivyo tuna haja ya kufundisha mbinu za kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu. Yaani mbinu za kuendelea kujazwa na maisha ya Kristo ama uzima wa Kristo ili uendelee kuwa ndani yako. Utafanya mbinu zipi kila siku? Kwa hivyo lazima nikupe mbinu hizi ili kwamba uweze kunielewa vizuri, na naamini utaweza kuelewa. Kwa hivyo nimesha kuelezea maana ya neno mbinu. Mbinu maana yake ni ukitafuta katika ile kamusi ya mtandaoni huko wanakuambia mbinu ni hatua zinazofuatwa ili kufanya ili kufanya hadi kukamilisha kazi, jukumu au tendo fulani au tendo fulani au tendo fulani. Kwa hiyo kuna mbinu mbalimbali za kujazwa na Roho Mtakatifu. Sema wengi wanakuwa ni wavivu, lakini zipo mbinu za kujazwa na Roho Mtakatifu. Nitaanza na kitabu cha Yohana. Yohana hii itakuwa ndio fungu letu kuu la maandiko. Yohana 15, na hii itaizungumzia sana hii. Yohana 15 fungu, nitaanzia na fungu la kwanza. Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa hukatwa, no, huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hivyo tunakuwa safi kwa sababu ya neno, kama nilivyoomba kwamba neno linatutakasa. Kwa hivyo lile neno litutakase ili tukabadilike huko. Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe. Anaendelea kusema, mtu asipokaa ndani yangu, no, nimeluka kidogo. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu. Anasema tawi haliwezi kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu. Manake likishatoka kwenye mzabibu haliwezi likazaa, haliwezi likazaa. Kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu hamzai kweli matunda. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yenu, nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu Hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tusipokaa ndani ya Kristo, maana yake nini? Matokeo yake ni kufa kiroho kabisa. Tusipokaa ndani ya Kristo, matokeo yake tunakufa kiroho kabisa. Kwa hiyo nitaenda moja kwa moja nielezee hili fungu katika roho ya unabii, namna ambavyo mjumbe wa Mungu analizungumzia fungu hili kwa undani zaidi na kupatia mbinu za kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu. Mbinu kubwa ni kukaa ndani ya Kristo. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tunakaje ndani ya Kristo? Unaweza ukasema kwamba upo ndani ya Kristo, lakini je, upo kweli ndani ya Kristo? Unaweza ukawaambia watu ya kwamba upo ndani ya Kristo, lakini je, upo ndani ya Kristo kweli? Sikiliza. Ni ukurasa wa 676 katika kitabu cha Desire of Ages, yani Tumaini la Vizazi Vyote. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maana ya kukaa ndani ya Kristo ni kuendelea kupokea kutoka kwa Roho wake. Ni kuendelea kupokea kutoka kwa Roho wa Kristo. Yaani kupokea nini? Anasema maisha ya kujisalimisha kwa utumishi wake kikamilifu bila kuacha sehemu. Yaani unajitoa, unajisacrifice, unajidhabihu kabisa. Ndiyo maana kuna sehemu moja Mtume Paulo amesema, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza, ndiyo ibada yenu yenye maana. Yenye maana. Kwa hiyo kuna hitaji kubwa la kujisalimisha, kupokea maisha ya Kristo yawe ya kwetu bila kuacha sehemu. Lazima mawasiliano ya kati ya mtu na Mungu wake yawe wazi wakati wote. Anasema kama vile tawi la mzabibu linavyodumu kufyonza maji ya madini kutoka kwa mzabibu ulio hai, ndivyo sisi tunavyopaswa kung'ang'ania Kristo, kumng'ang'ania Kristo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kumng'ang'ania Kristo kama ambavyo mzabibu ili uendelee kukua lazima ufyonze madini. Tawi ili likue, ili lidumu, lazima lifyonze madini. Lazima lifyonze madini kutoka kwa mzabibu ulio hai. Kwa hivyo na sisi tukimng'ang'ania Yesu kikamilifu na kupokea kutoka kwake nguvu na ukamilifu wa tabia kwa njia ya imani, lazima tutakuwa. Lazima tutakuwa tu. Ni lazima tutakuwa tukiendelea kupokea maisha ya Kristo kila siku. Tukiendelea kupokea maisha ya Kristo kila siku. Na ndiyo maana ukisoma kitabu cha Luka 9:23 anasema akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Tumeambiwa kujitwika msalaba kila siku, sio siku moja na wala sio siku mbili. Tumeambiwa kujitwika msalaba kila siku. Maana yake ni nini? Maana yake mbingu zinakutegemea wewe uwe mtu wa maombi kila siku ili uendelee kupata nguvu kwa njia ya imani. Kumbuka somo linasema mbinu za kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu kila kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu. Nakupatia mbinu kuwa na Kristo kila siku. Mbinu ni kukaa ndani ya Kristo. Unakaje ndani ya Kristo? Ni kwa kupokea Roho wake, Kupokea maisha ya Kristo na kujisalimisha katika utumishi wake kikamilifu. Anasema bila kuacha sehemu. Unajisalimisha kikamilifu bila kuacha sehemu. Bila kuacha sehemu. Kwa hivyo mjumbe wa Mungu akaendelea kusema ya kwamba kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Yaani tawi lolote ambalo halizai linaondoka. Na utazaaje bila kupata lishe? Wakati kitawi shina kinapounganishwa na mzabibu kwa nje, kunaweza kusiwe na muunganiko halisi. Hapo kutakuwa na hakuna kukua wala kuzaa. Kwa mtu huyo kunaweza kukawa na hali inayoonekana kama muunganiko na Kristo pasipo muunganiko halisi wa imani. Maana yake unakufa. Ndio maana tunaona watu leo wanasema ni Wakristo, ni washiriki, walishakufa japokuwa wanaenda katika makanisa. Kukiri imani kunaweka watu wengi ndani ya kanisa, lakini tabia na mwenendo ndivyo vinavyoonyesha kama wameunganishwa kweli kweli na Kristo. Tabia na mienendo, kwa sababu watu wengi wapo katika imani, lakini je, tabia na mienendo ndio tabia na mienendo walionayo ndio inayotuambia kwamba huyu tayari hatua alionayo ni hatua ambayo inaonyesha kabisa Kristo yumo ndani yake. Kristo yumo ndani yake. Hivyo kutengana kwao na Kristo kunajumuisha maangamivu ambayo ni kamili kama ilivyowakilishwa na tawi. Kwa hivyo ndio maana Kristo akasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketee. Hiyo imekaa hivyo. Hiyo imekaa hivyo. Kwa hivyo lazima kila mmoja awe na Kristo. Muunganiko wake na Kristo usikatike. Usikatike. Na kwa sababu Kristo ametuahidi kupata nguvu hiyo, Kristo ameliahidi kanisa vitu vya kutosha, atavitoa. Atavitoa kwa wale wanaotii. Kwa wale wanaotii watapewa Roho Mtakatifu. Lakini sharti ni kuwa ndani ya Kristo, sio siku moja, sio siku mbili, sio siku tatu, sio siku nne, sio siku tano, sio siku sita na wala sio siku saba. Ni kuwa na Kristo kila siku. Maana Yesu alisema kwamba wanafunzi ni swala la kila siku. Kujikana nafsi humaanisha kumpatia Yesu udhibiti wa maisha yako, wa maisha yangu. Kubeba msalaba haimaanishi kwamba tutakuwa na magumu kila siku. Maana yake kukana njia za kibinafsi kila siku na kujitoa kwa furaha na kwa hiari kwa Yesu. Unajitoa kwa furaha na kwa hiari kwa Yesu. Kama Mtume Paulo anavyosema kuhusu yeye mwenyewe ya kwamba ninakufa kila siku. Paulo alisema anakufa kila siku. Maana yake alikufa katika mambo ya kidunia akayaona kwamba hayafai. Mtu alipokuwa akibeba msalaba wakati wa Yesu, basi alikuwa amehukumiwa kifo na alikuwa akielekea sehemu ya kuuliwa. Hivyo inahusiana pia na kukubali shida zinazotokana na kumfuata nani? Yesu. Tulipopokea maisha yetu ya kimwili wakati wa kuzaliwa, ili kuweza kuendelea na maisha yetu, Nguvu na afya, anasema nguvu na afya tunakula kila siku. Tulipokea maisha yetu ya kiroho tulipozaliwa upya, ili tuweze kuyaweka maisha yetu ya kiroho kuwa yenye nguvu na yenye afya. Ni muhimu pia kuhudumia utu wa ndani kila siku. Lazima tuhudumie utu wa ndani kila siku, sio kuhudumia utu wa kimwili tu. Lazima pia tuhudumie utu wa ndani kila siku. Ikiwa hili haitafanyika katika maisha yetu ya kimwili na pia katika maisha yetu ya kiroho, basi tutakuwa dhaifu, wagonjwa na hata kufa kiroho. Hatuwezi kula chakula kabla na kuhifadhiwa na kukihifadhi wala kuweka hifadhi ya Roho Mtakatifu. Hakuna hifadhi ya Roho Mtakatifu. Eti Roho Mtakatifu ni mhifadhi, ni wa kesho. Ni lazima kila siku uwe unajibusti. Lazima kila siku iwe desturi yako. Lazima kila siku iwe desturi yangu, ili nipate hiyo nafsi ya tatu ya uungu, Roho wa Kristo, hiyo zawadi, hayo maisha ya Kristo yaendelee kuwa, yaendelee kutolewa, yaendelee kumiminwa, yaendelee kumiminwa. Yaani unakuwa na tabia ya Kristo. Kwa hivyo wakikuona wewe wanamuona Kristo. Kwa hiyo katika kitabu cha Act of Apostles anasema kwamba kuna ushauri wa thamani juu ya hili. Kama ilivyo katika ulimwengu wa asili, vivyo hivyo katika ulimwengu wa kiroho. Maisha ya asili yanalindwa kila wakati kwa uweza wa kiungu, lakini bado hili halifanyiki kwa muujiza wa moja kwa moja, bali kupitia matumizi ya mibaraka iliyowekwa ndani ya uwezo wetu. Hivyo maisha ya kiroho yanaendelezwa kwa kutumia mali hizo ambazo mpaji ametoa. Yaani maisha ya kiroho yataendelezwa kupitia usomaji wa neno, kupitia kutafakari, kupitia maombi. Kwa hiyo usitegemee upate muujiza wa Roho Mtakatifu alafu hufanyi vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo lazima tujue mambo hayo. Ndio maana katika kitabu cha Desire of Ages inasema kwamba tunapaswa kumtafuta Roho Mtakatifu kila siku. Hiyo nimekusomea nafikiri. No, hiyo hapa ni nyingine, ni ukurasa wa 313 para ya 4. Tunapaswa kumpata Roho Mtakatifu kila siku, kumtafuta Yesu siku zote. Mungu atoi msaada kwa ajili ya kesho. Mungu atoi msaada kwa ajili ya kesho. Tunapaswa kumtafuta yeye kila siku, maana Mungu ametuambia hatoi msaada kwa ajili ya kesho. Ni Desire of Ages ukurasa wa 313 nafikiri imezungumza hivyo. Mungu hatoi msaada kwa ajili ya kesho. Mungu hatoi msaada kwa ajili ya kesho, anatoa msaada wa leo. Mungu anatoa msaada wa leo. Naomba nikusomee. Anasema hivi: basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Usafi na uthabiti wa nia ni masharti ya kupokea nuru kutoka kwa Mungu. Usafi na uthabiti wa nia ni masharti ya kupokea nuru kutoka kwa Mungu. Anasema yeye atamanie kujua ukweli lazima awe lazima kukubali vyote vinavyofunuliwa katika huo. Anaendelea kusema hivi, ndugu msikilizaji na mtazamaji, anaendelea kusema hivi: Wote wanaochagua ufalme wa Kristo wa upendo na haki na amani, huku wakifanya hamu yao kwa huo kuwa na juu sana kuliko kitu kingine chochote, wanaunganishwa na ulimwengu ule ulio juu, na kila baraka zinazohitajika kwa ajili ya maisha haya ni za kwao. Katika kitabu cha Mungu, kitabu cha kumbukumbu ya maisha, kila mmoja wetu amepewa ukurasa. Kila mmoja wetu, hata mimi nina ukurasa wangu. Kitabu hicho kina kumbukumbu ya kila kitu kuhusu historia ya maisha yetu. Hata idadi ya nywele za kichwa zimehesabiwa. Kamwe watoto wa Mungu hawasahauliwi katika mawazo ya Mungu. Basi msisumbukie ya kesho. Anasema tunapaswa tumfuate Yesu kila siku. Hiyo ndiyo kanuni ya kupata nguvu ya Mungu. Unapaswa umtafute Yesu kila siku. Mungu hatupatii msaada kwa ajili ya kesho. Hii unapaswa kuielewa. Mungu hatupatii msaada kwa ajili ya kesho. Unapaswa kumtafuta Yesu kila siku. Yeye hawapatii watoto wake maelekezo yote ya safari ya maisha yao kwa mara moja, wasije wakachanganyikiwa. Anawaambia kiasi kile wanachoweza kukumbuka na kufanyia kazi. Nguvu na hekima iliyowekwa kwa mtu ni kwa ajili ya mambo ya sasa. Nguvu na hekima ulionayo ni kwa ajili ya siku ya leo. Mungu anakupatia maelekezo ili kwamba uweze kutii. Nafikiri hapo umenielewa vizuri ndugu msikilizaji na mtazamaji. Anaendelea kusema hivi katika kitabu kinachoitwa ngoja nikusomee hapa. Katika kitabu kinachoitwa Ellen G. White Steps to Christ, ukurasa wa 1000, ukurasa wa 70 paragrafu ya kwanza, lakini kitabu hiki kimeandikwa mwaka 1492. Nabii anaandika hivi, naomba nisome. Jiweke wakifu kwa Mungu. Asubuhi fanya hii kuwa kazi yako ya kwanza. Ombi lako liwe, nichukue e Bwana, niwe wako kabisa. Ninaweka mipango yangu yote miguuni pako. Nitumie leo katika huduma yako. Kaa nami na kazi yangu yote itimizwe ndani yako. Hili ni swala la kila siku. Kila siku asubuhi jitakase kwa Mungu kwa ajili ya siku hiyo. Kabidhi mipango yako yote kwake ili kutekeleza au kuachana nayo kulingana na ufunuo wa mapenzi yake. Hivyo siku kwa siku useme unaweka maisha yako mikononi mwa Mungu, na hivyo maisha yako yatafinyangwa zaidi na zaidi kufanana na maisha ya nani? Ya Kristo. Ndiyo, napaswa kila siku kujua kwamba ni wajibu wako kumtafuta Mungu ili maisha yako yafinyangwe yawe maisha kama ya Kristo. Lakini pia katika kitabu kinachoitwa Sons and Daughters of God, ukurasa wa 279, mjumbe wa Mungu anasema hivi: Bwana yuko tayari kufanya mambo makubwa kwa ajili yetu. Hatuwezi kupata ushindi kupitia hesabu, bali kwa kusalimisha kikamilifu nafsi kwa Yesu. Kwa hivyo ushindi wetu mkubwa unapatikana pale ambapo tunasalimisha maisha yetu kwa Kristo, tunasalimisha nafsi zetu kwa Kristo. Anasema tunapaswa kusonga mbele kwa nguvu yake, tukimtumikia Mungu mwenye nguvu wa Israeli. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kufanya makubwa na kufanya maajabu. Mungu yuko tayari kufanya makubwa na kufanya maajabu, lakini ni pale tu ambapo tumejisalimisha nafsi.
Tumekubali Kristo atutawale, tumekubali Kristo atuongoze, tumekubali maisha ya Kristo yawe maisha yetu. Hapo ndipo tutamwona Kristo akifanya kazi kubwa sana ya kutupigisha hatua katika maisha yetu ya kiimani. Lakini pia katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 523 paragrafu ya kwanza, Juma Mungu anasema hivi: ni wale tu ambao watakuwa watendakazi pamoja na Kristo, ni wale tu ambao watasema Bwana, yote nilionayo na vyote nilivyo navyo ni vyako, watakaokubalika kama wana na binti za Mungu, kama wana na binti za Mungu. Lakini pia hiyo Desire of Ages, yani Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 827 paragrafu ya 3 anasema hivi: wote watajitakasa nafsi, mwili na roho kwa Mungu, wataendelea kupokea nguvu mpya ya kimwili na kiakili. Roho Mtakatifu hutoa uweza wake wa kiwango cha juu kutenda kazi moyoni na akilini. Neema ya Mungu hukuza na kuongeza uwezo wao wa akili, na kila ukamilifu wa asili ya uungu huja kama msaada wao katika kazi ya kuokoa roho. Na katika udhaifu wao wa kibinadamu wanaweza kutenda matendo ya Mwenyezi Mungu. Kupitia udhaifu wa kibinadamu watatenda matendo ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yao. Kwa nini mtu anapaswa kuomba abatizwe na Roho Mtakatifu kila siku? Kwa nini mimi na wewe tunapaswa kuomba ubatizo wa Roho Mtakatifu kila siku? Hilo ni swali. Ombi la kujazwa na Roho Mtakatifu ni ombi kwa Yesu kukaa na mimi, yaani Yesu akae na sisi, kwa sababu anaishi ndani yangu kupitia Roho Mtakatifu. Lakini kwa nini ninatakiwa niombe kila siku? Anaishi ndani yangu alafu bado nimuombe kila siku, kwa nini? Hilo ni swali wengi wao wanauliza. Akiandika katika kitabu cha kitabu kinachoitwa Acts of Apostles, ni ukurasa wa 56 pala ya kwanza, mjumbe wa Mungu anasema hivi: kwa mtendakazi aliyejitakasa kuna faraja ya ajabu kufahamu kwamba hata Kristo wakati wa maisha yake duniani alimtafuta Baba yake kila siku kwa ajili ya kupatiwa mahitaji ya neema inayohitajika. Kwa ajili ya kupatiwa mahitaji ya neema inayohitajika. Mfano wake mwenyewe ni uhakika kwamba maombi ya dhati ya ustahimilivu kwa Mungu kwa imani, imani ambayo huongoza kumtegemea Mungu kabisa na kujitakasa kwa usahihi katika kazi yake, itasaidia kuwapatia watu msaada wa Roho Mtakatifu katika vita dhidi ya dhambi. Kwa hivyo Yesu alimtafuta Baba yake kila siku akiomba kupata mahitaji ya neema inayohitajika. Kama Yesu alikutana na Mungu kila siku katika maombi, kuna hitaji gani kwetu katika hili? Lazima utu wetu wa ndani ufanywe upya siku kwa siku. Katika Wakorintho wa pili 4:16, utu wetu wa ndani ufanywe upya kila siku. Utu wetu wa ndani unahitaji matunzo ya kila siku. Huku kufanywa upya kila siku hutokeaje? Kulingana na Waefeso 3 fungu la 16 hadi la 17 na fungu la 19, hutokea kupitia Roho Mtakatifu. Anasema awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba kama kanuni ni muhimu kuomba kila siku kwa ajili ya kufanya upya kwa Roho Mtakatifu. Matokeo yake Kristo huishi ndani yetu. Kristo hutupatia uwezo kulingana na utajiri wa utukufu wake kwa ajili ya utu wetu wa ndani. Hivyo upendo wa Mungu huwekwa ndani ya mioyo yetu na njia ya maisha ya utimilifu wote wa Mungu. Lakini pia fungu lingine katika Waefeso 5 fungu la 10 anasema hivi, bali mjazwe na Roho, bali mjazwe na Roho. Ukizingatia kwamba hii ni zaidi ya ushauri, ni amri ya kiungu. Kujazwa Roho ni amri ya kiungu. Mungu wetu anatarajia tuwe na shauku ya kuishi na Roho Mtakatifu. Wataalamu wa Kiyunani walisema kwamba fungu hili huelezea kwa uwazi zaidi na bwana mmoja anaitwa Johannes Maga anasema hebu kila wakati mzidi kujazwa upya na Roho Mtakatifu. Kama unavyokula chakula kila siku, unatakiwa pia kukula chakula cha kiroho kila siku na kujaza upya kwa Roho Mtakatifu. Anasema hivi katika Sabbath School Study Guide Julai 17 ya 2014, mwandishi mmoja aliandika hivi: kujazwa Roho ama ubatizo wa Roho Mtakatifu humaanisha kuwa chini kabisa ya ushawishi wa Roho Mtakatifu, yaani kujazwa kabisa na yeye au Roho Mtakatifu. Huu si uzoefu unaotokea mara moja, bali kitu ambacho kinapaswa kuwa cha kuendelea kujirudia rudia, kama Paulo anavyoelezea katika Waefeso 5:18 kwa kutumia kitenzi cha Kiyunani kujazwa, mjazwe Roho. Mtume Paulo anaandika hii katika Waefeso sura ya 15, no, sura ya 5, japokuwa aliandika yafuatayo katika sura ya kwanza fungu la 13. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu. Waefeso hakika walikuwa tayari wamepokea Roho Mtakatifu. Hata hivyo, ilikuwa ni muhimu kwao kufanywa imara kwa nguvu kupitia Roho wake na kujazwa na Roho na kufanywa wapya katika roho ya nia zenu. Katika sura ya 4:30 anatuonya tusimhuzunishe wala kumtukana Roho Mtakatifu. Ellen White alisema kwa ajili ya ubatizo wa kila siku wa Roho, kila mtendakazi anapaswa kupeleka ombi lake kwa Mungu kila siku. Ili tuweze kuwa na haki ya Kristo, tunahitaji kubadilishwa kila siku na mvuto wa Roho, kuwa washirika wa tabia ya uungu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kukuza hamu, kutakasa moyo, kumwadilisha mtu katika hali yake yote. Bwana alizungumza mahali fulani kupitia kwake wakati wote waliovutwa na maandiko matakatifu kama sauti ya Mungu na wanatamani kufuata mafundisho yake, wanapaswa kujifunza kila siku kupokea uwezo na nguvu za kiroho kila siku, ambao umetolewa kwa kila muumini wa kweli katika kipawa cha Roho Mtakatifu. Hiyo ni katika Signs of the Times ya Machi 8, 1910, paragrafu ya kwanza. Lakini pia utaipata pia katika Ellen G. White Selected Messages kitabu cha kwanza ukurasa wa 1000 no ukurasa wa 374 paragrafu ya kwanza. Lakini pia utapata katika Acts of Apostles, yani Matendo ya Mitume, ukurasa wa 50 paragrafu ya pili, paragrafu ya pili. Lakini pia katika Desire of Ages ukurasa wa 313 para ya 4 nasema kwamba tunapaswa kumfuata Kristo siku kwa siku. Mungu hatoi msaada kwa ajili ya kesho. Mungu hatoi msaada kwa ajili ya kesho. Lakini pia Testimonies for the Church volume 8 ukurasa wa 161, mjumbe wa Mungu anasema kwamba mawasiliano na mawakala wa kiungu kila wakati ni muhimu kwa maendeleo yetu.
Tunaweza kuwa tumepata kipimo cha Roho wa Mungu, lakini kwa maombi na imani tunaendelea kumfuata zaidi Roho. Lakini pia katika Review and Herald ya Machi 2 ya 1497 para ya pili, mjumbe wa Mungu anasema hivi. Mjumbe wa Mungu anasema hivi. Anasema unahitaji ubatizo wa upendo wa kila siku ambao katika siku za mitume ulifanya wote kanisa mamoja, ulifanya wote kunia mamoja. Unahitaji ubatizo wa upendo wa kila siku ambao katika siku za mitume uliwafanya wote kunia mamoja. Ndio maana walikuwa wanaomba, wanafurahi, wanakula pamoja, wanafurahi pamoja. Kusoma Warumi 5:5 anasema hivi, hutuonyesha kwamba upendo wa Mungu unajazwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu. Tunapata jambo kama hilo katika Waefeso 3 fungu la 17. Ubatizo wa kila siku pamoja na Roho Mtakatifu, yani kujazwa na Roho Mtakatifu husababisha kutokea kwa wakati mmoja ubatizo wasema ubatizo wa kila siku wa upendo au kujazwa na upendo wa Mungu wa agape. Kwa kuongezea, inasema katika Wagalatia 5:16 kwamba matokeo yake nguvu ya dhambi huvunjwa. Nguvu ya dhambi huvunjwa kwa ubatizo wa kila siku wa Roho Mtakatifu. Kila siku. Kwa hivyo ndio maana kuna jukumu la kujazwa upya, kuomba hiyo nafsi ya tatu ya uungu, Roho wa Kristo akae ndani yetu. Na tena nikwambie, Roho Mtakatifu je, ni Mungu wa tatu? Roho Mtakatifu huyu ni nani? Na nitakutajia tu mafungu, tusome kwa muda wako. Hiki ni najaribu ukisema kwa sababu watu wasije wakaniuliza kwamba oh, hao kumbe nao wanaomba Roho Mtakatifu, wanaomba roho ile nafsi ya ile, wanasema, unajua wengine wanasema Mungu Roho, kuna Mungu Roho, wanaenda kumuomba Mungu Roho. Hakuna. Sisi tunachohitaji tunamuomba Roho wa Kristo akae kwa wingi ndani yetu. Asili yake ya kwanza ya Kristo, Roho Mtakatifu ni ile asili yake ya kwanza ya Kristo, yani Roho yake takatifu aliyotupatia sisi milele ili tuishinde dhambi. Biblia imemtaja Roho Mtakatifu katika Warumi 8:9 kama Roho wa Kristo. Katika Matendo 16 fungu la 7 imemtaja kama Roho wa Yesu. Katika Filemoni 1:16 imemtaja kama Roho wa Yesu. Katika Yohana 14:16 imemtaja kama msaidizi mwingine. Yohana 1:12 uwezo utokao juu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu, Roho wa Kristo, na tunapaswa kumuomba aendelee, tuendelee kujazwa, aendelee kuwa karibu na sisi ili kwamba tupate nguvu mpya ya kufanya kazi kila siku, sio siku moja, sio tendo la siku moja au mbili, tendo la kila siku. Bwana akubariki sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Nikuombe tu usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu. Somo lilikuwa tunasema mbinu za kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu. Nimesoma hilo nimekuletea ili kwamba uendelee kupanuka katika akili zako kwamba Roho Mtakatifu unaye, lakini unapaswa kuendelea kujazwa mara kwa mara na nguvu hiyo ya kushinda dhambi. Barikiwa sana. Piga magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa neema kubwa ambayo Yesu umeitoa kwetu, neema ya kutufanya tushinde dhambi. Tunakushukuru kwa kafara uliyoitoa Bwana, kwa kumtoa mwana wako kufa kwa ajili yetu na kuchukua mauti yetu ya milele, naye kuchukua ubinadamu wetu milele. Ni kafara ya ajabu sana. Endelea kutufundisha, endelea kutuelekeza namna ya kufahamu mambo haya na kuyafanyia kazi zaidi na zaidi. Tunaomba hayo tukiamini ya kwamba umesikia na utaondoa wingu la kishetani, Utaondoa giza la adui katika maisha yetu unayotufanya tuendelee kuishi maisha ya dhambi na maisha ya kukuacha wewe. Tunahitaji kukufuata wewe kila siku na kuwa karibu na wewe ili tukue na kuzaa matunda tangu sasa na hata milele, kwa jina lako Yesu Kristo. Amina. Barikiwa sana ndugu msikilizaji na mtazamaji.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.